Na siku ya leo nitazungumzia madhara ya kurudi nyuma. Madhara ya kurudi nyuma nitazungumzia kwa kifupi, nafikiri, alafu wakati mwingine tutaendelea na sehemu iliyobakia. Hebu niseme hivi, mara nyingi unapotembea katika barabara kuu, yumkini unasafiri na kwenda mahali fulani, barabara zetu zimewekwa vitu mbalimbali kwenye barabara. Utakuta tahadhari nyingi barabarani. Unaweza ukafika pahali, kama wewe ni dereva, utafika pale utakuta kivuko cha waendao kwa miguu. Na unapokuta kile kivuko utakuta pale wanakuambia punguza mwendo, tembea kwa spidi ya 50, tembea kwa spidi ya 30. Lengo lao ni nini? Ili uweze kwenda bila kuleta hatari. Lakini wakati mwingine unaweza kaenda ukakuta mbele kuna bonde, wanakuwekea kibao pale kwamba punguza mwendo, tembelea spidi fulani kwa sababu mbele kuna bonde au mbele kuna mto au mbele kuna hatari. Kwa hiyo unakuta mtu anatembea kwa uangalifu, na katika kufuata vile vibao na katika kufuata zile tahadhari unazozielekezwa pale katika vibao mbalimbali, inakufanya unafika salama katika safari yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata katika wokovu kuna vitu ambavyo unaweza kuambiwa kama tahadhari, angalizo, vitakavyokusaidia ili ufike kule unapokwenda salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaposema madhara ya kurudi nyuma, unajua mara nyingi mtu anayerudi nyuma huwa ni kitu kinachotokea taratibu, kinatokea polepole, kinatokea polepole sana, kinakuja siku baada ya siku, na mwisho wake mtu anajikuta mahali ambapo hakutegemea atafika hapo. Taratibu tu, taratibu tu. Na uhalisia kurudi nyuma kwa mtu huwa kunaanza ndani ya moyo wa mtu. Ndani yake anaanza kusikia kukataa ibada. Ndani yake anaanza kusikia kukataa maombi. Ndani yake anaanza kuhisi kama ibada ni kitu kinachomsumbua, hakitamani, hakihitaji. Anaanza kupata uvivu, anaanza kuingia ubaridi. Twende hapo kwenye Matendo.
Matendo 7:39.
Nasema.
Mtu huyo baba zetu hawakutaka kumtii, bali wakamsukumia mbali, na kwa mioyo yao wakarejea Misri.
Hebu rudia tena.
Nasema mtu huyo baba zetu hawakutaka kumtii, bali wakamsukumia mbali, na kwa mioyo yao wakarejea Misri.
Yes, kwa mioyo yao wakarejea Misri.
Wakarejea Misri.
Kwa hiyo kurudi nyuma kwa mtu huwa kunaanza ndani ya moyo. Taratibu, taratibu ndani ya moyo wa mtu. Na unajua wakati mwingine wanafahamu yale yanayotokea. Unaweza ukamsaidia ukamwonya asikuelewe kwa kwanza. Unaweza ukamsaidia ukamwelekeza, mwingine akaelewa lakini mwingine asielewe, akaendelea na ile hali, kwa sababu ni swala linaloanzia katika moyo wa mtu. Bwana atusaidie sana. Lakini hebu ngoja nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Unaporudi nyuma kuna kupotea, kuna kuanguka, kuna kuangamia. Lazima ufahamu hilo. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo habari ile ya Lutu walipokuwa Sodoma na Gomora, Biblia inatuambia nini? Biblia inasema hivi: wakati ule Mungu alipokusudia kuangamiza ule mji, ule moto kabla hujashuka, alikuwepo malaika akaisaidia hii familia ya Lutu. Alikuwepo Lutu na mke wake na watoto wao wawili. Wakaanza safari na Mungu akasema nao. Yule malaika akawapa neno ambalo, hebu tusome pale katika Mwanzo 19 mstari wa 17 tafadhali. Tenda na maandiko mengi kidogo.
Mwanzo 19 mstari wa 37.
Ano, wa 17.
Mstari wa 17. Biblia inasema, ikawa walipomtoa nje mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote. Ujiponye mlimani usije ukapotea.
Amina. Anawaambia ujiponye usije ukapotea.
Anaambia usitazame nyuma, wewe unatakiwa uendelee mbele. Yaani ukishaanza safari, endelea mbele, jiponye njiani, usitazame nyuma. Hilo ndio agizo alipewa. Na ndivyo ambavyo hata wokovu leo tunaambiwa. Unapoanza safari ya wokovu usitazame nyuma. Wewe unatakiwa kuendelea mbele. Na wale malaika walimwambia Lutu, wakamwambia yani unapoanza hii safari, unapotoka katika nchi, unapokwenda usitazame nyuma. Yaani unachotakiwa wewe ni kwenda moja kwa moja mpaka utakapofikia ule mji. Na unajua walianza safari wakiwa na watoto wao, wakiwa na mke wake, wanatembea. Inawezekana walikuwa wakikimbia wakiuelekea ule mji, lakini walipofika njiani, Biblia inasemaje? Mke wa Lutu akageuka nyuma. Alipogeuka nyuma, napenda hii hali ya Lutu aliyofanya. Alipoona mke wake amegeuka nyuma na kuwa nguzo ya chumvi, yeye hakugeuka. Aliendelea mbele kwa sababu alikuwa na neno kwamba usigeuke nyuma, usije ukaangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tunajifunza nini? Uhalisia wokovu ni wa mtu binafsi. Wokovu ni wa mtu binafsi. Mnaweza mkawa wengi mnatembea katika njia ya wokovu. Ukiona mwingine amerudi nyuma, isikutie moyo wewe kurudi nyuma. Wewe endelea mbele, achana naye. Kama mlikutana kanisani, si ni kanisani tu jamani. Kama ni kanisani, wewe achana naye, karudi nyuma, wewe piga hatua, endelea mbele, kwa sababu wokovu ni wa mtu binafsi. Na Biblia inafika pale inasema hivi, waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Naweka msingi tu. Waitwao ni wengi. Tunaweza tukawa hivi hapa tumeitwa, lakini katikati ya walioitwa kuna wateule. Katikati ya walioitwa kuna wateule. Sijui wewe ni nani? Sijui uko miongoni mwa walioitwa au sijui uko miongoni mwa wateule. Lakini maombi yangu uwepo miongoni mwa wateule. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema walioitwa ni wengi, tutakuwa wengi, lakini wateule. Na Mungu anaoangalia sio walioitwa, anawatafuta wateule miongoni mwa walioitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatafuta wateule miongoni mwa walioitwa. Mteule ni yule ambaye hakatishi tamaa. Mteule ni yule ambaye hafutuvutwi. Mteule ni yule ambaye hadanganywi. Mteule yule yuko tayari kupambana na hali yoyote, bado akasimamia wokovu. Yuko tayari hata kupita katika shida, bado akalikiri jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namzungumzia mteule. Mteule hadanganywi na chochote. Yeye ni mteule, amejikana, ameubeba msalaba wake, anamfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Hebu nizungumze jambo hili tunapoendelea. Nataka tuone dalili za mtu anayerudi nyuma. Dalili. Unaposikia dalili inaashiria kitu kibaya mbele. Wakati kama una mtoto, wale wamama wenye watoto wanajua mtoto wake anacheza cheza, anaruka ruka, akiona mtoto amenyong'onyoa anaona kuna kitu hakiko sawa, ni dalili. Wakati mwingine ni vizuri kuangalia dalili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dalili za mtu anayerudi nyuma. Kuna dalili za mtu anayerudi nyuma. Na dalili hizo zinatupa kufahamu usalama, inatupa kufahamu nini kinachoendelea. Ni kama zile tahadhari na angalizo ambazo mtu anaweza kupewa. Hapo naomba ufungue Biblia yako katika kitabu cha Kutoka 32. Twende kitabu cha Kutoka 32. Alafu tutaniangalizia ule mstari wa kwanza mpaka wa 10, tafadhali usome kwa sauti.
Kutoka 32 mstari wa kwanza, Biblia inasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni.
Akalipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yao, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Bwana akamwambia Musa, haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao. Wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru. Wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu. Wakasema, hiyo ndiyo miungu yao. Wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo gumu. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu.
Asante sana, inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hapa tumesoma hii habari. Biblia inatuambia kwamba Musa wakati huo alikuwa ameenda milimani kwenye maombi, aende akukutane na Mungu. Na kule kwenye maombi alikaa kama siku 40. Katika kukaa kule, Biblia inasema watu wakaona kama Musa amechelewa. Wakakusanyika, wakaitana, wakamfuata Haruni. Wakamwambia, sasa Haruni, tazama Musa amechelewa na hatujui aliyompata huko. Sasa tutengenezee Mungu ambaye huyu Mungu atatuongoza, atapita mbele yetu. Na unajua siwezi kuelewa kwa nini ilitokea hivi, kwa maana Haruni yale aliwaambia, nendeni mkalete bangili, hereni kwenye masikio ya wake zenu, kanileteni. Walipoenda kuleta, wakatengeneza ndama, wakakwisha kutengeneza, wakamuinua, wakacheza, wakafurahi, wakamwabudu, wakamtolea sadaka, wakasema jamani, huyu ndio Mungu aliyetutoa kutoka katika nchi ya Misri. Bwana atusaidie sana. Na Mungu alipoona lile jambo alikasirika. Hakusema tena watu wangu, akamwambia Musa, shuka waone watu wako, maana wameiacha ile njia. Kwa kile kitendo alichofanya kilikuwa ni chukizo mbele za Mungu. Lakini tuna nini nataka nizungumze kwa kusoma hii habari? Vizuri ukumbuke ya kwamba hawa watu ni wale wale ambao siku ile Mungu akiwaokoa katika Misri waliona, walipokuwa katika ule utumwa mgumu na Mungu akaenda akawatoa kule, waliona, walifahamu. Ni wale wale, ni wale wale, na wanakumbuka kabisa vile Mungu aliwatoa. Ndio hawa watu ambao bahari ilifunguka wakapita juu yake. Walipofika ng'ambo wakacheza, wakaimba, wakasema Jehova ni mkuu, Mungu ni mkuu. Ni hawa hawa wanaozungumziwa hapa. Ndio hawa ambao Mungu alishusha mana akawalisha wakiwa jangwani, wakala wakashiba. Na nafikiri hata siku hiyo asubuhi walipata hiyo mana, chakula kutoka juu, wakala wakashiba. Ni hawa hawa, ndio hawa hawa ambao wakati wakitembea Mungu alileta nguzo ikawamulikia, ikaondoa giza kwao, wakatembea. Mchana kulikuwa kama usiku, usiku kulikuwa kama mchana, kote kulikuwa na mwanga. Ndio hawa hawa, ndio hawa walikunywa maji mwambani. Mungu alipomwambia Musa, piga mwamba utoe maji, ndio hawa hawa ndio waliokunywa yale maji, ndio waliofanya vyote, wakaona mambo makubwa. Nataka niseme nini? Mara nyingi mtu anayerudi nyuma ni rahisi kusahau wema mkubwa wa Mungu. Mtu anayerudi nyuma huwa anasahau wapi alipotoka, anausahau wema wa Mungu, anasahau vile Mungu alivyofanya, anasahau kila kitu ambacho Mungu alimfanyia. Ndicho kilichotokea kwa watu. Walisahau kabisa kama walikula mana, walisahau kabisa kama walikunywa maji mwambani, walisahau vile ambavyo Mungu aliwatendea. Ndivyo watu wengi wanavyorudi nyuma. Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu, hata leo unakuta mtu rahisi kusahau pale Mungu amemtoa. Anasahau Mungu amemtoa wapi. Na unajua tunapokuja huku kanisani, unakuta wengine wametoka kwenye vifungo vikubwa, Wengine walikuwa pengine karibia ya kufa, wengine walikuwa karibia ya kuishia duniani, wengine walikuwa katika maisha mabaya yenye aibu, wengine walikuwa katika umaskini mbaya, wengine walikuwa katika taabu za ajabu. Lakini Mungu kwa rehema zake akawaokoa, akawasafisha, akawaleta, akawabarikia. Lakini kadiri wanavyoendelea wanasahau pale Mungu alipowatoa. Bwana tusaidie sana. Changamoto ya kwanza, dalili ya kwanza ya mtu anayerudi nyuma ni kusahau pale Mungu amemtoa. Anasahau. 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 Anafika pale anaona kama yamepata kwa uwezo wake. Nimefanya haya yote kwa nguvu yangu. Nimepata haya yote kwa akili yangu. Anajiona yeye ni mjanja jamani. Anasahau pale Mungu amemtoa. Anasahau kwa haraka. Bwana asifiwe. Anasahau pale Mungu amemtoa. Kati ya changamoto kubwa ni kusahau pale Mungu amekutoa. Kulikuwa na wakati mmoja nilimfahamu mama mmoja, alikuwa mgonjwa sana na akawa amelazwa kwenye hospitali fulani. Akiwa amelazwa pale, wakaja wainjilisti wakamhubiria, wakamwombea, na cha ajabu sana Mungu alimponya akasimama akiwa mzima, akarukaruka, Yesu kaniponya jamani, Yesu kaniponya, Yesu kaniponya jamani, Yesu kaniponya. Akatoka akaenda kanisani, sasa nimeokoka. Akakaa kanisani, akakaa muda, Mungu akambarikia. Alikuwa hana kazi akapata kazi, alikuwa hana nyumba akajenga nyumba, alikuwa hana vitu mbalimbali akapata vyote, maisha akakaa vizuri. Lakini siku moja watu wakamshangaa, akaanza kusema hapana, naona nirudi kwenye dini ya babangu na mamangu, acha mimi nitaenda nirudi kule. Na unajua kweli alirudi. Alirudi. Siku ile aliporudi, yule msimamizi wake akamwambia, sasa kwa kuwa umeacha yale mambo mabaya na umerudi huku, sasa utasimama uambie watu kwamba nilikosea, nilifanya vibaya nilipotoka na kwenda kule. Naye akasimama akasema, jamani, watu wa Mungu sikilizeni, mimi nimekosea kabisa. Nilipokwenda kule nilifanya vibaya, nilipokwenda kanisa lile nilifanya vibaya, kwa hiyo nimekuja ninatubu kwamba nimekosea. Watu wakapiga makofi. Karudi. Lakini hakukaa siku tatu. Zilikuwa ni siku tatu. Kile kilichompiga kikamlaza chini kirudi kwa nguvu na kikampiga na kikumwacha, kikampeleka na kumpoteza. Nataka nizungumze nini? Alisahau. Alisahau ametoka wapi. Alisahau pale alipotoka. Aliusahau ule wema wa Mungu. Alisahau vile Mungu alivyomsaidia. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, kati ya jambo baya ni kusahau Mungu amekutoa wapi. Sijui wewe umetoka wapi, lakini ninajua unafahamu pale Mungu amekutoa. Unafahamu yale uliyopitia, unafahamu jinsi Mungu alivyokushika kwa mkono wake na kukutoa katika ile tabu na kukutoa katika ile shida. Unafahamu. Unafahamu vizuri. Na ikiwa unafahamu, sikiliza. Unajua unapokumbuka Mungu alipokutoa, yani ibada utaabudu wala hutalazimishwa. Unapokumbuka Mungu alipokutoa, yani kutoa utatoa tena kwa furaha wala hutasukumwa. Unapokumbuka Mungu alipokutoa, utaomba ndugu yangu na utamtumikia kwa sababu unajua alipokutoa. Ukiona mtu anaacha, amesahau Mungu alipomtoa. Ukiona mtu anaacha ibada, amesahau Mungu alipomtoa. Niko hapa kukukumbusha, kumbuka Mungu amekutoa wapi. Umepata kazi nzuri kaka, umepata mke mzuri, maisha yamekaa vizuri, lakini usisahau pale Mungu amekutoa. Hii ndio kitu ambayo Mungu alikuwa anawaambia Israeli katika Biblia. Tuangalie katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Moja nisomee pale sura ya 8 mstari wa 12 mpaka 16. Mungu aliwaambia Israeli mambo hayo. Hebu fungua hapo tafadhali usomee, simama.
Kumbukumbu 8
12 mpaka 16.
12 16 inasema, angalia, utapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatosha hata hapo. Anaambia angalia, utakapokuwa umekula na kushiba. Utakapokuwa umekula na kushiba, alafu ukajenga nyumba, ukawa na mifugo, ukawa na fedha, ukawa na kila kitu. Anaambia angalia, moyo wako usije ukainuka ukamsahau Bwana Mungu wako. Unajua, ngoja nikwambie, ukiwa na njaa rahisi sana kumkumbuka Mungu. Si ndio hivyo eh? Ukiwa na njaa, jina la Mungu utalitaja wakati wote. Maombi utaomba wakati wote. Utaambiwa amka uombe. Kwa kweli utaamka utaomba kwa sababu ya kile kinachokushika. Ukiwa huna pa kukaa, ukiwa hujui, huna uhakika wa maisha, aisee, Mungu utakuwa karibu sana, utamshika wakati wote. Lakini changamoto iko wapi? Pale unapokula na kushiba, ukajenga nyumba nzuri, ukawa na makundi na fedha na dhahabu na kila kinachotamaniwa, hapo ndipo watu mioyo yao inainuka. Hapo ndipo watu wanaanza kupata kiburi. Hapo ndipo wanapoona kama hapana, ninahitaji kwenda na wakati. Wanasahau kwamba vile vitu wamevipata kwa Mungu. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, wangapi wananielewa? Hupaswi kumsahau Mungu hata katika mafanikio yako. Nafikiri kwa hekima, kama una hekima nzuri, una akili nzuri, kadiri Mungu anavyobariki ndivyo unapopaswa kusogea karibu na Mungu zaidi. Kadiri Bwana anavyotenda mambo makuu ndivyo unapopaswa kumsogelea zaidi. Kadiri Bwana anavyokuinua ndivyo unapopaswa kumtumikia zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiache kwa sababu ya mbaraka, mtu wa Mungu. Usiache. Usiache. Unajua, ngoja nikukumbushe kitu fulani. Ukisoma habari ya mwana mpotevu, Biblia inasema nini? Alipokuwa kwenye nyumba ya babake alikuwa na kila kitu. Na hata siku alipoamua kutoka kwenye nyumba ya babake alitoka na vitu vingi. Alitoka na vitu vingi. Lakini akiwa huko duniani alipoteza kila kitu. Kila kitu kilipotea. Kila kitu alichopata, kila kitu alichopewa na baba, kila chochote alichotoka nacho nyumbani kwao, vyote vilipotea. Akajikuta katika hali ngumu na mbaya. Mwisho yote akaona hapana, napaswa kurudi kwa baba. Ninazungumza madhara ya kurudi nyuma. Ni nini kinachotokea? Ni rahisi kupoteza. Ni rahisi kupoteza. Ni rahisi kupoteza. Unaweza ukapoteza vile vyote ambavyo Mungu amekupa. Hayo ni madhara. Nazungumzia madhara ya kurudi nyuma. Madhara. Alafu unakuta ni nini kinakufanya unarudi? Ni pombe. Ni nini kinakufanya urudi? Ni zinaa. Ni nini kinakufanya urudi? Ni nini? Dunia. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nizungumzie dalili ya pili. Kutii sauti ya watu badala ya Mungu. Kuitii sauti ya watu. Natii sauti za watu wengine. Watu wanazungumza nini badala ya sauti ya Mungu? Ile habari tuliyosoma, utaona jinsi ambavyo watu walikusanyika, wakajikusanyana, wakamfuata Haruni wakamwambia, sasa tutengenezee ndama, tutengenezee Mungu, tunataka Mungu tumwabudu. Haruni akafata kile walichosema watu, akatii kile alichokuwa anasema watu. Lakini uhalisia si kana kwamba alikuwa halijui neno la Mungu. Alikuwa analijua vizuri, alikuwa anaifahamu sheria ya Mungu. Ukisoma katika kitabu hiki tunachosoma katika sura Kutoka hiyo, katika sura ya 20 mstari wa kwanza na wa 4, yani ni nyuma tu kidogo ya pale tuliposoma.
Kutoka 20 mstari wa kwanza na wa 4, Mungu alisema nao. Mungu aliwapa maelekezo. Hebu tusome 20 mstari wa kwanza na wa 4. Kutoka
20
mstari wa kwanza mpaka wa 4.
mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usijisujudie,
Usikisujudi.
usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Asante sana. Ukweli ni kwamba kile ambacho Haruni alikuwa anafanya alikuwa anajua kabisa Mungu amekataza. Kwa sababu kwenye sura 20 natuambia hivyo. Lakini unaona kwenye sura 32 wanatengeneza ndama. Ila katika sura 20 Mungu aliwaambia msitengeneze hivyo vitu, msivisujudie. Aliwaonya toka mapema. Kwa hiyo wakati Haruni akifanya hichi, sio kana kwamba alikuwa alijui neno la Mungu, alikuwa analijua. Lakini alichagua kutii sauti za watu kulikoni sauti ya Mungu. Alichagua. Alichagua. Nasema alichagua kwa maana alikuwa anafahamu. Kwa maana neno la Mungu lilikuwa wazi kwake. Alikuwa anajua. Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Unapoona mtu anaweza kuvuta usikivu wake kwa wanadamu, kuvuta usikivu wake kwa watu, akawasikiliza na kufanya vile anavyoelekeza, wakati analijua neno la Mungu, huko ni kurudi nyuma. Huko ni kurudi nyuma. Nazungumzia huko ni kurudi, ni dalili ya kurudi nyuma. Unalijua neno, unalifahamu. Tunaenda makanisani tunaambiwa, ukikaa kwenye maredio unasikia, unaijua sheria ya Mungu vizuri, na hata hivyo hufanyi. Lakini uko tayari kusikiliza watu wanakuambia nini? Uko tayari kusikiliza watu wanakuongoza katika jambo gani? Uko tayari kufanya hivyo? Uko ni kurudi nyuma. Ni dalili ya kurudi nyuma. Ni dalili ya kurudi nyuma. Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu, hata kama wewe una watoto wako alafu na ukasema nao na wasisikie, unafanya nini? Na hivyo ndivyo kwa Mungu ilivyo. Anakuacha unapotea. Nizungumze hichi. Mara nyingine kuogopa watu ni mtego. Huyu alipaswa kuwa jasiri katika kuwajibu watu kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niwaambie kitu watu wa Mungu. Wapo watu leo wameokoka, wanamjua Kristo, wanaelewa vizuri sana. Lakini wanapokutana na watu fulani wanawashauri kuacha imani. Wanakutana na watu fulani wanatishiwa. Miaka nyuma tulikuwa na kijana mmoja, wakati aliposema sasa ninaokoka, kikaitwa kikao. Akaambiwa sasa kama umeamua kuenda kwenye hicho kitu, hapa nyumbani kwetu hautakaa. Yaani uingie ndani, fungasha kila kitu chako uondoke. Lakini kama utasema leo nimeacha, nilifanya tu bahati mbaya, ukasema leo ninaacha, sitaenda tena kule, utakaa na shule tutakupeleka na kila kitu tutakupa. Yule kijana hakuwa ameokoka muda mrefu, ni muda mfupi sana, lakini akafikiri, hivi ni kweli hawa ni wazazi, ni ndugu, ni baba mdogo, baba mkubwa, kuna mjomba pale na nani, na wote wamekaa hapa. Nikisema namwacha Yesu, wana mbingu ya kunipeleka? Hawana. Wanaweza kunilinda na kunitunza nikawa salama? Hapana. Akasema hapana, basi mimi nimechagua kuokoka. Akaingia ndani achukue vitu vyake. Wakamshika wakampiga kweli kweli. Yaani walimpiga haswa, lakini akakataa kutii sauti za watu, akatii sauti ya Mungu. Sikiliza niwaambie, ni watu wa Mungu, wazazi wetu ni wazuri. Sisemi kwamba ni wabaya, ni wazuri. Ndugu zetu wale ni wazuri. Lakini inapofika kwa habari ya Mungu, Mungu kwanza, alafu watafuata baadaye. Mungu kwanza. Kile anachosema Mungu kwanza, hiko ndicho unapaswa kufata. Na ukirudi bado uwatii na kuwasikiliza.
Kwa sababu ni wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Usipelekeshwe na watu. Anakuja mtu anakuambia eti acha. Anakuambia dada wewe ni mzuri sana, acha. Ukikaa ukisema umeokoka unakuwa kama mshamba. Ni bora niwe mshamba lakini niende mbinguni kuliko ni kuwa wa dunia. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hebu soma Kumbukumbu 13 mstari wa 6 mpaka 11. Nalipenda sana ile andiko. Kumbukumbu
Kumbukumbu 16.
6, 13, 6 mpaka 11. Naomba ulisikilize. Kama hujafungua Biblia yako tafadhali naomba fungua hapo. Nataka hapo upafungue. Nataka hapo kila mtu afungue kitabu cha Kumbukumbu. Viko huko mwanzoni tu.
Kumbukumbu 13:6.
Ngoja watu wafike. Jamani wote mmefika hapo? Wote mmefika hapo? Amina. Nataka tusome, wakati tunasoma, anasoma, wewe uangalie hapo. Hebu twende mtumishi.
Kumbukumbu 13:6 Biblia inasema, atakapokushawishi kwa siri ndugu yako, mwana wa mama yako, au mwana wako, au binti yako, au mke wa kifuani mwako, au rafiki yako aliye kama moyo wako, akikwambia twende tukaabudu miungu mingine usiyoijua wewe wala baba zako, katika miungu ya mataifa yaliyo kando kando yenu, karibu nawe au mbali nawe, tokea ncha moja ya dunia hata ncha ya pili ya dunia, usimkubalie wala usimsikize, wala jicho lako lisimuonee huruma, wala usimwache wala usimfiche. Muue kweli, mkono wako na uwe wa kwanza juu yake katika kumuua, na baadaye mikono ya watu wote. Nawe mtupie mawe hata afe, kwa kuwa alitaka kukupotoa na Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Na Israeli wote watasikia na kuogopa, wasifanye tena uovu mfano wa huo katikati yako.
Wote. Amina, asante sana. Hapa anasema atakapokushawishi kwa siri ndugu yako, mwana wa mama yako, au mwana wako, au binti yako, au mke wa kifuani mwako. Ametaja wale watu muhimu sana ambao wanapozungumza kauli zao zinakuwa na mashiko katika maisha yetu. Anasema sasa hao atakapokushawishi, watakapokushawishi, iwe ni rafiki yako aliye kama moyo wako, na kukuambia twende tukaabudu miungu mingine usiyojua wewe wala baba zako, katika miungu ya mataifa yaliyo kando kando yenu na karibu nawe au mbali nawe, tokea ncha moja ya dunia hata ncha ya pili ya dunia, usimkubalie wala usimsikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka kuonyesha nini? Anataka kuonyesha yoyote yule, haijalishi ana uhusiano gani na wewe, anapokuja na kukushawishi ili akutoe kwa Yesu, yani pingana naye kabisa, kataa kabisa. Tena anasema muue. Sasa sisi leo hatuui, tuko pamoja, lakini anachotaka uwa hilo wazo lake. Tena usimuonee huruma, anasema wala usimuonee aibu, mwambie kweli kabisa kwamba haitawezekana, yani asije akarudia tena, asije akakutamkia tena kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, ile andiko ni kati ya andiko ninalipenda sana. Anasema muue. Anasema muue kweli, mkono wako uwe wa kwanza juu yake kumua, na baadaye mikono ya watu wengine. Yaani wewe uwe wa kwanza, usimkubalie wazo lake wala kumsikiliza, wala jicho lako lisimuonee huruma. Kuna yule mwingine anaweza kaja na kushawishi mpaka ukasema yani alivyonishawishi namna hii, sijui ngoja tu nimfuate. Anakwambia usimuonee huruma. Anaweza kaja akakwambia mpaka hata kwa machozi, anakwambia yani usimuonee huruma, wala usisikilize, wala asikudanganye. Uwe wa kwanza kumwambia hapana, uwa wazo lake, kwa maana usipoliua litanyanyuka tena wakati mwingine. Uwa kabisa, lisikufuate tena. Lazima uonyeshe msimamo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uonyeshe msimamo. Hebu ngoja niwaambie ni watu wa Mungu, Unajaribu kuangalia kwa habari ya Shadrach, Meshach na Abednego, si ndio hivyo jamani? Muda wetu hautatosha kusoma maandiko. Lakini hawa walishawishika, waliambiwa jamani, mfalme akasema sasa leo, yani msiabudu Mungu mwingine, mtaiabudu hii sanamu yangu. Hicho ndicho alichoambiwa, mtaabudu hii sanamu. Na mtu asipofanya hivyo ataingia kwenye tanuru la moto, nitamtupa. Lakini pamoja na kile vitisho, pamoja na yale matisho waliopewa, bado walichagua jambo moja, kutokuisujudia sanamu. Walichagua wakijua kabisa ni kweli tunakataa, lakini kwenye moto tutapelekwa, lakini wakawa tayari, acha twende kwenye huo moto, lakini hatutafanya. Wanalijua neno. Mungu amesema msisujudie, msiviabudu. Kwa hiyo hata kama watasema nini, hata kama watatutisha, hatutafanya. Na unajua walikataa. Na kama ilivyo sheria ilivyowekwa, walichukuliwa wakapelekwa. Unajua, natamani miaka leo tupate watu wenye misimamo kama hawa. Wako tayari kusimamia habari ya Mungu wao hata nini kinapotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wa namna hiyo mbingu zinawatazama. Ni watu wa thamani wa muhimu. Wako tayari kwamba jambo lolote lolote litakalotokea litokee, lakini sitafanya, lakini sitamkana Kristo, lakini sitarudi nyuma, lakini sitaabudu sanamu, lakini sitasujudia kitu fulani ili nipate kitu fulani, sitafanya. Wako wapi watu wa namna hiyo leo? Wapo wapi vijana wa hivyo ambao wako tayari kwa lolote, lakini wakiendelea kulitangaza jina la Kristo, wakiendelea kulikiri Kristo hata katika mazingira magumu? Wako wapi? Wako wapi? Kijana leo anaweza akaambiwa tu utapata chipsi, twende hivi, anakwenda. Ni tumbo. Kijana leo anaambiwa tutakupa pesa, twende hivi, anakwenda. Anashindwa kusimamia vitu vidogo vidogo. Wapi unaonyesha imani yako? Alafu unajua wakati mwingine hivyo vinakuja tu ni vipimo. Sema kipimo. Sema kipimo. Sema basi kwa nguvu kipimo. Hata kama unajisikia vibaya sema kipimo. Wakati mwingine ni vipimo tu, mtu wa Mungu. Pengine Mungu anataka aone nini utafanya. Huna hela, huna chochote. Alafu anakuja jamaa mmoja anakuambia, dada, kubali hichi tu. Alafu unapata hela. Mungu anataka aone utafanya nini katika hali hiyo. Anataka aone utajibu nini katika hali hiyo. Anataka aone unasema nini katika hali hiyo. Naona angalia nyuma, unasema hakuna mzee wa kanisa, hakuna baba, hakuna mama, hakuna mtu ananiona. Okay, nitafanya tu. Ukitoka hapo ukija kanisani, wewe Bwana Yesu nisamehe, lakini ulijua unachofanya. Samahani kwa kukuambia hivyo. Ulijua. Si ulijua? Si ulienda? Umeshindwa. Umeshindwa. Asante wale amina. Bwana asifiwe. Ulijua. Ulijua. Kuna mama mmoja alisema ameokoka, nisikia habari zake. Akaumwa. Akaambiwa, umeenda kanisani? Wamekuombea, wameniombea. Lakini naona bado nasikia hali ile ile. Akamwambia sasa utafanyaje? Akamwambia nimekufuata shoga, nikutume kwa yule mganga. Mimi sitaenda, nimeokoka. Lakini chukua hii hela kanipigie bao uniulizie. Kilikuwa ni kipimo. Bwana asifiwe. Kilikuwa ni kipimo. Inawezekana tu ni Mungu alisema mtu asishikilieni hapo hapo, alafu aone nini atafanya. Inawezekana kama huyu dada angelikuja kanisani aseme Bwana nakushukuru kwa sababu ya hoi, nakushukuru kwa kuwa umeniponya, ninaamini kwamba wewe unaweza. Upo uwezekano Mungu angemsaidia. Lakini kwa sababu alitafuta mtu wa kumwendea kwa mganga, hiyo ni kuonyesha kwamba ndicho anachoamini. Unajua unaweza kawa hapa lakini akili yako iko kwa mganga. Unaweza kawa hapa lakini akili yako iko kwenye kumwaga pombe kwenye masale. Unaweza kawa hapa lakini akili yako iko kwenda kwa bibi mtoa dawa. Najidanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuogopa watu kunaleta mtego. Nilikuwa nazungumza hiyo. Ni vizuri kushika neno la Mungu, kulitii neno la Mungu kulikoni maneno ya watu.
Nikukumbushe kitu kimoja. Sauli ni wapi alianguka? Ni pale tu aliposhindwa kulitii neno la Mungu. Alifahamu, alijua, lakini hakuweza kulifuata. Alifahamu, alijua, lakini hakuweza kulitenda. Hebu angalia katika Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa 24. Samueli wa kwanza sura 15.
Samueli wa kwanza sura ya 15:24 nasema, ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeiharifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao.
Naliwaogopa wale watu nikaiti. Hayo ni maneno ya mfalme anazungumza. Ni mfalme mkubwa wa nchi. Anasema naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Nimekupa mamlaka Sauli, yaani jeshi liko mikononi mwako, nini kila kitu, lakini anasema naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Lakini hichi ndicho kilichomuondoa kwenye kiti. Toka wakati huo Mungu akamwambia, sasa nitatafuta mtu ambaye anaupendeza moyo wangu. Hicho tu, kutii sauti za watu kuliko ni kutii sauti ya Mungu. Ukiwa unalijua neno dada, tii neno la Mungu. Hata kama litakugharimu, tii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kwa haraka zaidi niende katika dalili ya tatu ya mtu anayerudi nyuma. Kuweka vitu au kitu mahali pa Mungu. Kuweka vitu au kitu mahali pa Mungu. Wao waliamua kutengeneza ndama, wakaiweka mahali pa Mungu, na wakaabudu, wakacheza, wakatoa sadaka, wakaruka, wakasema jamani, huyu ndio yule Mungu aliyetutoa kutoka nchi ya Misri. Wakafanya kila walichoweza kufanya. Waliweka kitu katika eneo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua tunaweza tukasema leo sisi hatutengenezi ndama, ni kweli, hatutengenezi vitu kama hivyo, ni kweli. Lakini unapokiheshimu kitu na kukipa nafasi ya kwanza kulikoni Mungu, huyo ni Mungu wako. Sijui kama unanielewa. Kama kuna kitu utakipenda zaidi, ukakiheshimu, hata nafasi ile ya Mungu ukakipa, huyo ni Mungu wako. Na unajua, ngoja nikwambie, kuna mtu anaweza akapenda mtoto wake kupita kawaida. Yaani akampenda kiasi kwamba kuna siku anaweza akakaa ibadani kwa sababu mtoto amwangalie huyo mtoto. Anasahau kwamba Mungu ndiye aliyempa huyo mtoto. Hiyo ni Mungu. Kuna mwingine anapenda kazi yake, anaipenda kweli. Yaani yuko tayari hata aache kuja ibadani kwa sababu kuna kazi yake anafanya. Huyo ni Mungu. Kile kitu unachokiweka katika nafasi ya Mungu, hicho ni Mungu kwako. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Na wengi leo hivyo ndivyo alivyo. Naweza kukuta kuna wakati mmoja na kaka mmoja nilikuwa namfahamu, siku ya Jumapili kama leo saa 3, wakati wengine watu wanakuja ibadani, yeye kabeba Marlboro ndani, kaeka patasi, sijui kaeka nini, kaeka nini, unamwona anateremka. Unamuuliza unaenda wapi? Ah, leo naenda kazini bwana, nina kazi pale, nimeitiwa kazi. Ehe, huyo ni Mungu. Paulo akafika pale akawaambia, jamani, Mungu wao ni tumbo. Huyo ni Mungu. Iko unachokiheshimu zaidi, hicho unachokipa nafasi zaidi. Na Biblia inazungumza nini katika Mathayo 10 mstari wa 37? Anasema ampendaye baba au mama au ndugu au kitu chochote kuliko mimi anistahili. Kama kuna kitu nakipenda zaidi kuliko ni Mungu, Biblia inasema hamstahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya muda, hebu nizungumzie kitu fulani. Mtazamo wa watu ambao wanarudi nyuma, mtazamo mbaya. Niuzungumzie mtazamo wa watu wanaorudi nyuma. Mara nyingi watu wanaorudi nyuma huwa wanakuwaga na mtazamo fulani. Anasema siko peke yangu, wengine nao wanarudi nyuma. Huo ni mtazamo. Siko peke yangu, hata wengine nao wanarudi nyuma. Ndio mtazamo wake. Siko peke yangu, Saikolojia yake hiyo. Siko peke yangu. Hata kuna wengine nao wanarudi nyuma. Alafu ukimtembelea mtu kama huyu, unajua nini anakwambia? Anaweza akakupigia hadithi za watu waliorudi nyuma waliofanya mabaya kuliko ni yeye, akijitia moyo. Zile hadithi zinamtia moyo. Anatafuta shuhuda ya mtu pengine amefanya kitu kibaya, alikuwa ameokoka akarudi nyuma, au mtumishi akarudi nyuma. Anakwambia hata yule aisee alifanya vile, mimi hata sijafika hapo. Wako wengi. Lakini kuna kitu kimoja ambacho wanasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kimoja anasahau. Biblia katika Wagalatia 6 mstari wa 5 inasema, maana kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe. Usijivunie kwa wingi wa watu wanaorudi nyuma. Na hata hivyo, sikiliza nikwambie, wewe hauko kutazama watu walioshindwa ili uige kwao. Hapana. Tunawaangalia wale walioshinda ili tujifunze kitu kutoka kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposema eti wako wengi, wako wengi, kuna sifa gani basi ya kukaa miongoni mwa watu ambao hawako sawa sawa? Lakini sahau kwamba kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe. Kila mtu. Kwamba ikifika siku ile ya mwisho, hilo utalibeba. Utalibeba kabisa. Utakwenda nalo mbele la Mungu. Yaani hilo furushi utabeba. Sijui itakuwa limeweka kitu gani. Kila mtu atachukua. Na hao wengine ambao unasema kila mtu atachukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengine wanasema bado nina muda. Nina muda. Nitatubu tu baadaye. Nafikiri nikikaa siku zikisogea sogea, ngoja niendelee kwanza na dunia, alafu nitakuja kutubu baadaye. Kipindi cha nyuma sana, wakati tumefungua kanisa, tulikuwa na binti mmoja. Huyu binti Mungu alimpa vipawa sana. Alikuwa na kitu maongozi. Alikuwa anaweza kusimamia kitu kikatokea akiwa binti mdogo. Lakini alivyokuwa kuwa, ikafika pale siku moja anawaambiaje wenzake, mimi nimeokoka mapema, nimeokoka mapema sana. Hata bia sijanywa. Nazionaga tu huko madukani na nyingine mpya zinatangazwa. Nafikiria ningerudi nyuma kidogo ili nikanywe. Sasa mwanzo watu walikuwa zania anatania alipokuwa anazungumza yale maneno. Hakukaa muda kweli. Akaja akasema tu nimepata kazi. Sisi tukajua ni mambo ya kazi. Kumbe alikuwa anataka aondoke ili apate uhuru wa kufanya anavyotaka. Kweli baada ya muda mfupi tukaanza kusikia mara kaenda klabu. Ndio vile alikuwa anavitafuta. Nimeokoka mapema jamani, sijafika klabu, ngoja niende. Nitatubu tu baadaye. Akaenda klabu, akanywa pombe, akafanya mazagazaga ya kila namna alichoweza kufanya. Alikuwa anaona bado anao muda. Aliona bado anao muda. Nitatubu tu, ngoja niende. Akafanya kila alichoweza kufanya. Cha kwanza, baada ya muda fulani akaja kujigundua, nimeathirika. Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Lakini hata hivyo hakikumfanya arejee. Akaendelea. Akaendelea na mambo, mwisho yote akaja akaumwa sana, akajikuta yuko kwa mganga. Alipoenda kakaa kwa mganga siku mbili tatu, mara mganga akamuoa, akawa mke wa mganga. Sasa wakaanza kutengeneza dawa wote, wakaanza kufanya wote. Na ukumbuke alikuwa kanisani, alikuwa kiongozi mzuri, alikuwa anafanya vizuri, lakini sasa ni mke wa mganga, anaanza kupiga piga naye manyanga. Hey, wanatafuta kuku za watu wale, wanatafuta pesa kwa waganga, wanafanya, lakini ni mwana wa Mungu, usisahau. Wakati anakaa anasema nitatubu, nitatubu. Hakukaa muda, yule dada alikufa ghafla, na hakuna mtu yani tulishangaa. Ninaposema hivi kuna wengine wanafahamu kile ninachozungumza, wengine wanamfahamu. Alikwenda kama maji, akapotea. Akapotea. Amepotea, yuko kwa mganga, usisahau. Lakini alikuwa anaona kwamba anazo siku za kutubu. Sikiliza ndugu yangu, siku tulizonazo ni fupi sana. Wokovu ni sasa, sio kesho. Usiseme nitakaa mpaka kesho kutwa nikatubie ile dhambi. Samani kama ninakuumiza, lakini nahisi kama kuna mtu naongea naye. Usikae ukasema nitaitubia kesho. Usiseme wiki ijayo. Ni sasa. Wokovu ni leo. Leo siku tulionao ni leo. Wakati tulionao ni sasa. Muda tulionao ni sasa. Utajuaje kama Kristo anakuja leo? Utajuaje kama anakuja sasa hivi? Mbona mmenyamaza? Bwana asifiwe sana. Utajuaje kama ndio sasa anakuja? Wokovu ni sasa. Hatuna garantini ya kesho.
Hatuna geretini ya mwezi unaokuja. Tunamwomba Mungu atuweke. Tunamwomba Mungu atusaidie tuzione zile siku ili tutimize ndoto zetu. Lakini dhambi isiyotubiwa inamla mtu. Dhambi isiyotubiwa inammaliza mtu. Lazima uelewe hilo. Dhambi isiyotubiwa haimwachi mtu salama. Inamla taratibu. Inamla taratibu. Inamkula taratibu. Kwa hiyo ni vizuri ufahamu. Lazima ufahamu kwamba unapaswa kuwa makini, kwa sababu kuna madhara unapoweka vitu hivyo bila kuvitubia. Lakini hebu nizungumze jambo la tatu. Wengine wanazungumza wanasema, Mungu ananipenda, hawezi kunihukumu. Yeye ni wa rehema, Mungu ananipenda. Kwa hiyo unakuta anafanya tu vitu fulani, Mungu ananipenda. Hatukatai, ni kweli Mungu anakupenda. Hawezi kunihukumu, Mungu ananipenda. Jamani, Mungu anatupenda. Mungu anatupenda sana. Ila kuna kitu kimoja nataka nikukumbushe wewe ambaye unasema Mungu anakupenda. Yaani hiyo ni kama sarafu yenye sura mbili. Biblia inasema Yesu ni mwana-kondoo, ni mpole. Ndio maana anaitwa kondoo, mwana kondoo. Lakini upande wa pili inasema Yesu ni simba wa Yuda. Simba ni tofauti na kondoo, lakini hao wote ni huyu. Mbona mmenyamaza? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wote ni huyu. Anaitwa kondoo, lakini upande wa pili anaitwa ni simba. Aha, anaweza kurarua, japokuwa anaweza kukuhurumia. Usisahau hicho kitu. Lakini Biblia inasemaje katika Zaburi 89 mstari wa 14? Haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chako. Haki na hukumu. Yaani kama unatafuta kukijua kiti cha Mungu, haki na hukumu ndio msingi wa kiti cha Mungu. Haki na hukumu. Ina maana hivi, kinaachilia haki ya mtu, lakini kinatoa hukumu. Hicho kiti. Haki na hukumu. Kwa hiyo usikiangalia katika upande mmoja, kiangalia katika upande zote. Kwa hiyo mtu yeyote anayefanya mabaya awe na uhakika, awe na uhakika, hukumu itamgoja, hukumu itampata. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Na ngoja nikwambie, jifunze tu kwa hata tunaposoma Biblia. Kama Sodoma na Gomora iliangamizwa, wewe unaponea wapi? Anaweza kufanya hivyo tu pia leo. Utasema hilo ni agano la kale. Lakini jaribu kuangalia Anania aliyokuwa kanisani. Unajua shida yake ilikuwa ni kidogo tu, matoleo. Si ndio hivyo? Anamjanganya Roho Mtakatifu. Akafia wapi? Kanisani. Mungu alimhukumu. Unaweza kusema hey, wewe mama leo amekuja na mambo lakini vizuri tujikumbushe. Biblia inasema nini? Waliokolewa kutoka kule Misri watu wengi sana, lakini walikuja kufia jangwani. Wakaingia watu wawili tu katika Kanaani. Usisahau hayo. Usisahau hayo. Kama Mungu alifanya kwa hao, anaweza akafanya na kwako pia. Ninachotaka kukuambia ni nini? Kama kuna kitu ambacho unajua kabisa nina njia ninapita si sawa, tubia. Usingoje kesho, usingoje kesho kutwa. Usiseme bado nina muda. Hapana, hapana. Ni vizuri kurekebisha mambo na ukaishi salama ukiwa na Kristo. Mungu wetu anasamehe, Mungu wetu anatujali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Mungu wetu anatujali. Naomba niishie hapo, nitamaliza wakati mwingine, lakini nizungumze hivi. Sijui ni nani nazungumza naye. Sijui. Lakini ninaona kuna mtu Mungu anataka kumuonyesha upendo wake. Unajua hata ajaposema maneno makali, lengo lake ni kumrejesha mtu. Lengo lake ni kumsaidia mtu. Lengo lake ni kumponya mtu. Kuna mtu Mungu anampenda, ndio anayesema naye maneno haya. Kuna mtu Mungu anamtamani kumponya, ndio anayesema naye maneno haya. Hebu simama pale ulipo wakati tutaimba wimbo huu kwa kifupi, alafu kisha tutaenda kuomba. Kama unajua kabisa kuna namna katika dalili hizi, kuna maisha unayapitia, kuna vitu ambavyo haviko sawa, tafuta muda wako kuomba.
Tutaomba umwambie Bwana ni rehemu, Bwana nisamehe, Bwana nitakase, na nitakuombea katika siku ya leo, nami ninamwamini Mungu atakuponya. Simama pale ulipo kama usipojali wakati huu tunapoenda mbele za Bwana. Karibu waimbaji tafadhali.
Nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, nifanye
Ukiwa umefunga macho yako, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, yuko karibu na wewe. Ninajua umesikia vile tulivyojifunza. Najua umesikia kile Roho Mtakatifu amekileta tena siku ya leo. Yumkini kuna vitu ambavyo unapitia, kuna maisha unayopitia, kuna hali ambayo iko ndani yako, unajua kabisa kuna hali ambayo haiko sawa, kuna jinsi ambavyo nimerudi nyuma, kuna jinsi ambavyo umemwacha Kristo, kuna jinsi ambavyo unaelekea mahali pa kupotea. Kama uko mahali hapa na unajua kabisa Mungu amesema na mimi, wakati watu wote tumefunga macho yetu, weka mkono wako katika kifua chako. Nataka niombe kwa ajili yako, hatuna muda. Nataka uweke mkono wako katika kifua chako, weka mkono wako katika kifua chako. Nataka niombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako. Hallelujah. Jesus. Lord. Ah, my Lord. Jesus. Jesus. Bwana Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako, kwa ajili ya Kalvari yako ambayo inatupa tena nafasi nyingine ya pili. Oh Jesus, my Lord, my Lord. Lord, my God. Mungu wetu, hakuna chochote usichojua kwa habari ya maisha yetu. Unajua kuingia kwetu, unajua kutoka kwetu.
Unajua mioyo yetu, unajua kila kitu maishani mwetu. Tunarejea katika msalaba wako mtakatifu tukiomba rehema. E Bwana, uturehemu. Rehemu binti huyu, mrehemu kijana huyu, rehemu watoto wako tena Kristo. Oh Jehova, katika kila walichofanya kinyume cha mapenzi yako, ni kweli Bwana aliifahamu sheria yako, alilijua neno lako, hakuna kitu ambacho hakukifahamu, lakini bado alifanya makosa. Oh Lord, my God, Jesus, ninakuhitaji tena. Ukaonyeshe mkono wako kwa ajili ya huyu kijana, ukaonyeshe mkono wako kwa ajili ya huyu binti, ukaponye moyo wake, ukaponye maisha yake katika jina la Yesu. Asiwe miongoni mwa watakaopotea, lakini Mungu akawe miongoni mwa wale walioteule, wale ambao Bwana uliwaita, wale ambao Mwokozi unaandaa karamu njema kwa ajili yao. Asante Mungu wetu, kwa sababu kwa damu yako ya thamani umewasafisha, kwa sababu kwa damu yako ya thamani umewatakasa, kwa sababu kwa damu yako ya thamani siku ya leo umewafanya tena kuwa wana, katika jina lipitalo majina yote. Mungu wetu, ninakubariki kwa ajili yao, ninakubariki kwa ajili yao. Wakati huu, e Bwana, ninaweka mikononi mwako Yesu, wape maisha ya ushindi tena katika jina la Yesu Kristo. Wafanye kuishi maisha ya ushindi, maisha ya kukupendeza. Wape Roho yako Mtakatifu kwa mara nyingine tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wape nguvu yako tena kwa mara nyingine tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa sababu utawainua kwa mkono wako wenye nguvu, na Bwana kwa mkono wako utawashika na kuwaongoza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utukuzwe Mungu wetu, kwa maana utawasaidia na neema yako itakuwa nyingi, ile nguvu itakayowasaidia katika mambo mbalimbali ikapate kuwa juu yao katika jina lipitalo majina yote. Nimeomba na kushukuru. Kila mmoja aseme amen, alafu mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Piga makofi kwa Yesu, piga makofi mengi kwa Yesu, piga makofi mengi kwa Yesu. Hallelujah, glory to God. Amina. Niseme Mungu awabariki sana. Tumefika mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo. Ninakuombea baraka, Mungu akakupate kubariki na kukutendea mema, akakufadhili, akakuinulie uso wake, nuru ya uso wake ikapate kukujilia na ukafanikiwe katika kazi zako, katika masomo, katika jambo lolote ufanyalo. Mungu wetu, nakushukuru kwa ibada ya siku ya leo. Imekuwa ibada njema ambayo Bwana umetuhudumia. Tumeuona mkono wako ukiwa juu yetu. Tena Bwana tumeona faraja ya Roho yako Mtakatifu katikati yetu katika jina la Yesu Kristo. Lakini imekuwa ni ibada ambayo Bwana umetangaza upendo wako kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama tena Bwana siku ya leo tunapotoka kuelekea majumbani mwetu, Jehova ukapate kuwa pamoja nasi. Sante Mungu wetu mwema, kwa sababu utawabariki watoto wako, utawalinda na kuwatunza katika jina la Yesu Kristo, ukawaweke mbali na mabaya yote kupitia jina lako Yesu. Sante Mwokozi wangu kwa ajili ya wale ambao wanatoka kuelekea katika huduma ile jioni ya leo. Bwana Yesu ukapate kuwa pamoja nasi, tuongoze tena hatua zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunajiachilia mikononi mwako mahali palipo neema na neema tele. Bwana Yesu ukapate kudhihirisha pendo lako lililokuu kupitia jina lako Yesu. Nimeomba na kushukuru, amen. Geukie jirani yako, mwambie Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Mwambie wewe umeinuliwa, wewe umebarikiwa, wewe Bwana amekutukuza. Mungu abariki na twende kwa amani ya Bwana. Barikiwa sana.